Uchambuzi mubashara. China, Urusi, Marekani zinavyotishia amani ya dunia. Hegemony ni nadharia ya dola moja kuongoza nyingine kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Taifa moja linakuwa kiranja wa mataifa mengine duniani. China, Urusi na Marekani ndio wanaopambana sasa hivi kujisimika ukuu wa hegemony. Kila mmoja anataka awe kiranja wa dunia kiuchumi, kisiasa na kijeshi. Mipango ya dola moja kuwa kiranja wa dunia haijaanza leo. Karne ya 4 kabla ya ujio wa kalenda, Ugiriki ya kale ilitawaliwa na Alexandra watatu wa Makedoni. Kwa umaarufu zaidi alifahamika kama Alexander the Great. Alexander aliunda jeshi lake na kutangaza azma yake ya kutawala dunia akitokea Ugiriki, kwamba dunia nzima ingefuata amri zake. Viongozi wa dola nyingine wawe kama magavana wenye kufuata maagizo yake. Nyakati hizo Alexander the Great alikuwa anajidanganya tu. Ulimwengu wa kijima wakati huo angeweza vipi kuifikia dunia yote? Akiwa Ugiriki hakuwa akijua chochote kuhusu nguvu za China na maeneo mengine. Hata hivyo, Alexandra anabaki kuwa mfano hai wa ulimwengu na walimwengu. Ni kipimo cha akili kwa dunia na busara za watu wake, kwamba nyakati zote tamaa za kutawala dunia zimeendelea kuwepo. Taifa moja linakuwa na sera ya kutaka kutawala dunia, wakuu wa mataifa mengine wawe wafuata maagizo. Taifa moja linakuwa na mipango endelevu ya kutawanya mabavu yake ya kijeshi duniani ili kumiliki uchumi wa dunia. Unapokuwa na uchumi imara pamoja na uwezo mkubwa wa kijeshi, dunia utaielekeza upande wako. Na hapo ndipo kwenye vita kubwa ya China, Marekani na Urusi. Mapambano ni makubwa. Marekani ilipofanya uchaguzi Novemba mwaka jana, China na Urusi hawakulala. Ilikuwa muhimu mno kwao kwa ushindi wa kiongozi mwenye sura zenye kupunguza mabavu ya Marekani duniani. Hii ni sababu vyombo vya usalama vya Marekani vimekuwa vikali sana baada ya kubaini kuwa Urusi iliwafanyia udukuzi kwenye uchaguzi ambao ulimpitisha Rais Donald Trump, rais wao wa 45. Uamuzi ambao rais wa 44 wa Marekani Barack Obama aliuchukua haraka ulikuwa kuwafungashia virago maofisa wote wa Urusi na kuwarejesha kwao, kisha akafunga ofisi zote za Urusi, hivyo kuvunja uhusiano wa kidiplomasia. Kwa Marekani kudukuliwa uchaguzi na Urusi ni kebehi, dharau, vile vile ni hatua ya juu ya kushindwa kama taifa. Historia ya mapambano kati ya Urusi na Marekani ndiyo sababu ya chuki kubwa iliyopo. Urusi inarejea upya kupitia shirikisho la Urusi baada ya anguko la dola la Umoja wa Nchi za Kisovieti mwanzoni mwa miaka 1990. Nayo ina maumivu yake kwa sababu Marekani ndiyo iliyoiandama Sovieti na kuchochea nchi za USSR kujitenga na umoja huo. Marekani na Urusi ni nchi zenye kisasi. Urusi inaamini kuwa kama USSR isingeanguka, maana yake ubabe wa Marekani leo usingekuwepo. Marekani haitaki Urusi irejee nguvu zake za Sovieti. Wakati huo huo, ukubwa wa China, watu wengi ilionao, ustawi wake wa kiuchumi kupitia sera zake za ukomunisti na jinsi inavyojitandaza duniani ni sababu ya Marekani kukosa usingizi. Ni mapambano, siasa na uchumi. Katika eneo la uchumi, Urusi inaachwa nyuma na sasa ushindani unaonekana kati ya China na Marekani. Kijeshi mataifa yote hayo yapo imara, na kwenye siasa tayari Urusi imeshaonekana tishio kwamba kumbe inaweza mpaka kuingilia Marekani. Mataifa yote hayo yana uchokozi wa ajabu kwa dunia. Yametengeneza mashushushu ambao wamesambaa ulimwenguni kote. Sababu za uwepo wa mashushushu hao ni maslahi ya nchi hizo. Tabia ya China kuwa rafiki wa mataifa madogo kisha kutengeneza urafiki uliokomaa imeifanya nchi hiyo kuwa na mtandao mpana wa kiuchumi duniani. Hali hiyo iliishtua Marekani, nayo ikaamua kujishusha ili kutengeneza ushirikiano mpana na mataifa madogo. Ndiyo maana China na Urusi walikuwa na furaha kwa ushindi wa Donald Trump, kwa sababu waliamini kiongozi huyo hatataka kujishusha kama walivyokuwa marais watatu waliomtangulia ambao ni Obama, George Bush na Bill Clinton. Ingekuwa pigo kubwa kwa China na Urusi kama Hillary Clinton kipindi kile angeshinda, kwa sababu tayari alishakuwa na uelekeo wa kutengeneza ushirika mpana wa kiuchumi kwa nchi ndogo. Imani yao ni kuwa miaka 4 zaidi ikiwa 8 ya urais Trump ni mingi, Ndiyo maana vigogo wa Marekani wenye kujua hili hawakumtaka na wanaendelea kutomtaka Donald Trump. Wanafahamu kuwa ulimwengu wa sasa huwezi kuitawala dunia kwa mtindo wa Adolf Hitler. Dunia ya sasa inataka taifa imara lishuke na kujigeuza msaada kwa mataifa madogo. Jinsi taifa kubwa linavyosaidia nchi ndogo, ndivyo linavyoingia ndani na kujisimika. Afrika ya leo ni mtumiaji mkubwa wa bidhaa kutoka China. Hilo halikutokea mara moja. Kuna maandalizi makubwa yanafanyika. China ni mzalishaji, kwa hiyo uimara wake unategemea zaidi soko katika nchi ambazo huzisaidia. Je, kwa upande wa jeshi na ujasusi, ufahari wa mataifa hayo upo kwenye eneo hili. Mataifa hayo yamewekeza nguvu kubwa ya ujasusi. Urusi na Marekani zina mashirika ya upelelezi mengi ambayo kwa 90% hufanya kazi ya ushushushu duniani. Marekani na mashirika ya upelelezi, intelligence agents, zaidi ya 17, na kila moja inafanya kazi kwa mipaka bila kuingiliwa. Urusi na mashirika ya upelelezi 15, China yapo mashirika zaidi ya 11. Nchi zote hizo hufanya espionage, yani huingia kwenye nchi mbalimbali na kupeleleza kisha kuchukua taarifa za siri za nchi husika bila kibali kisha kuzifanyia kazi. Upelelezi huo huzisaidia nchi hizo kujipanga. Mathalan, Urusi inakuwa inajua mipango ya siri kati ya Marekani na Uganda kabla mipango yenyewe haijatangazwa. Kupitia upelelezi huo, nchi hizo huweza kuchunguza nguvu za kijeshi za mataifa mengine, kisha kujua uimara na udhaifu wake, vile vile kutambua mipango ya kijeshi ya nchi na ukubwa wa silaha zake. Mashirika hayo yanapofanya upelelezi wake na kugundua nchi inayopishana na taifa hasimu au kikundi cha watu wanaoishi mbali wasiokubaliana na serikali ya taifa hasimu, huunga mkono jitihada zote. Mathalan, Marekani wanaunga mkono juhudi za Tibet kujitenga na China, kwa hiyo hufadhili makundi ya Watibet duniani kote ili kufanikisha mpango huo. Marekani pia inaunga mkono uhuru wa watu wa imani ya Falun Gong ambayo wanapigwa vita na chama cha kikomunisti cha China pamoja na serikali. Hivyo basi, popote utakapomwona adui wa Marekani, basi huyo atakuwa rafiki wa China na Urusi. Adui wa Urusi ni rafiki wa Marekani. Mgogoro wa Ukraine na Urusi, Marekani ipo na Ukraine. Marekani ilimsaidia Osama bin Laden na Mullah Omar mwishoni mwa miaka 1980 wakati Taliban walipokuwa wanapambana na Urusi nchini Afghanistan. Kimsingi mataifa hayo huchokonoana na hapo ndipo kwenye hatari. Kwa upande wa jeuri ya jeshi, jeshi la China lina askari takriban milioni 2.3, Marekani wana zaidi ya milioni 1.4, wakati Urusi na wanajeshi 771,000. Vile vile nchi hizo zina utaratibu wa kujiwekea akiba ya askari. China akiba yao ni milioni 2.3, Marekani ni milioni 1.3 na Urusi ni milioni 1.9. Bajeti zao mwaka jana, jeshi la Urusi bajeti yake ilikuwa dola bilioni 93.9, sawa na shilingi trilioni 210. Marekani walitumia dola bilioni 590, sawa na shilingi trilioni 1322. China walitumia dola bilioni 150, sawa na shilingi trilioni 356. Bajeti ya Marekani ni kubwa sana kwa sababu wanatumia fedha nyingi kujilinda. Nchi zote hizo zinamiliki silaha za nyuklia, kwa hiyo hakuna ambayo ina unyonge kwa mwenzake. Kwa ubabe kabisa, Marekani, rais wao kila anapokuwa pembeni yake kuna askari aliyebeba mkoba mweusi. Mkoba huo ndani yake huwa na kitu mfano wa laptop unaitwa nuclear football. Hiyo nuclear football ni mashine isiyo na waya, wireless machine, ambayo rais wa Marekani popote anapokuwa anaweza kuilipua nchi yoyote aitakayo kwa kutumia alama yake ya kidole. Kwa mantiki hiyo, Marekani wametega nyuklia kuelekea nchi yoyote duniani. Ni suala la rais wao kubonyeza kidole kwenye nuclear football. Mkoba wa nyuklia wa Urusi unaitwa Cheget, ambao rais wa Urusi muda wote yupo nao pembeni. Kama akitaka kulipua nchi yoyote, ni suala la kufungua mkoba na kuchagua sehemu ya kuelekeza shambulio. Watu wengine wenye dhima ya kutunza Cheget ni waziri wa ulinzi na mnadhimu wa jeshi. Upande wa China imekuwa na siri kubwa mno kuhusu mamlaka ya ulipuaji wa mitambo yao ya nyuklia. Ingawa ipo dhana kuwa rais na mwenyekiti wa chama cha kikomunisti Wanayo mikoba yenye mashine za ulipuaji, ila wanafanya siri. Kuhusu silaha, mataifa hayo yanaendelea na ushari wao. Marekani wanamiliki ndege za stealth fighters ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu kiasi kwamba zinaweza kuvuka anga yoyote pasipo kuonekana na rada za nchi husika. Ndege hizo zipo za aina mbili, 187 F-22S na F-35. China na Urusi nazo zipo kamili. China ina aina nne ya stealth fighters ambazo ni J-31, J-20, F-35 na F-22. Urusi wao wana aina moja tu ya stealth fighters ambayo ni F-22. Aina nyingine ambayo itakuwa ya pili kwa Urusi ni T-50 ambayo bado haijazinduliwa. Mataifa hayo yanamiliki vifaru vizito zaidi vya kivita, manowari pamoja na meli. Zipo pia ndege zisizo na marubani. Jeuri ya upelelezi. Nchi hizo zinatumia nguvu kubwa kufanya ujasusi duniani, wakiamini kuwa ndiyo njia yao ya kutanua mabavu yao. Hapa utaona vyombo vya mataifa hayo katika ujasusi na kazi zao. Urusi. Jumuiya ya ujasusi ya Urusi inaundwa na vyombo 15. 1. Huduma ya ujasusi wa kimataifa SVR. Wao huripoti kwa rais. 2. Kurugenzi ya ujasusi ya jeshi la Urusi GRU, GRU. 3. Kurugenzi kuu ya 12. Hii inafanya kazi chini ya Wizara ya Ulinzi na inashughulika na usalama wa nyuklia. Namba 4. Shirikisho la usalama FSB. Inahusika na usalama wa nchi pamoja na mapambano dhidi ya ugaidi. 5. Shirikisho la udhibiti wa teknolojia ambayo jukumu lake ni kuchunga mawasiliano na kudhibiti wizi wa kiteknolojia. 6. Shirikisho la ulinzi, jukumu lao ni kutoa walinzi binafsi kwa viongozi FSO. 7. Shirikisho la ulinzi wa rais SBP, wao kumlinda rais tu. 8. Kurugenzi maalum ya mawasiliano SSSR, kulinda mawasiliano ya serikali. 9. Kurugenzi kuu maalum GUPS, jukumu lake kulinda hazina za serikali. 10. Shirikisho la forodha, kupambana na uharamia wote wa forodha. Namba 11. Shirikisho la mihadarati, jukumu lake ni kupambana na dawa za kulevya. Namba 12. Shirikisho la kudhibiti pombe, kupambana na pombe bandia. Namba 13. Shirikisho la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kushughulikia utekelezwaji wa sheria. Namba 14. Shirikisho la polisi, yenyewe ni upelelezi wa mambo yote ya kipolisi. Namba 15. Shirikisho la udhibiti wa fedha ambalo hupambana na utakatishaji wa fedha haramu pamoja na ugaidi. Kwa upande wa Marekani, Marekani wana Central Intelligence Agency CIA. Hawa ni wambea wa dunia. Marekani kuna ofisi tu, lakini wenyewe wametawanyika duniani wakipeleleza serikali zote na kupeleka ripoti. Hawafanyi kazi ndani ya Marekani na hawakamati mtu, wao ni ushushushu tu. Namba 2, Federal Bureau of Investigation FBI. Wajibu wao ni kufanya upelelezi na kukamata. Awali eneo la kazi lilikuwa ndani ya Marekani tu, lakini baada ya ugaidi kutikisa dunia, kwa sasa hufanya kazi nchi mbalimbali. Namba 3, NRO. Yenyewe inahusika na ushushushu wa satellite za Marekani na nchi nyingine duniani. Namba 4, National Security Agency NSA. Hii ni taasisi ya kunasa signal za mitandaoni na kukusanya taarifa mbalimbali. Hawa hutumia teknolojia ya kuingilia na kunasa mawasiliano ambayo inaitwa SIGINT, SIGINT. Kwa Marekani, NSA ilikuwa siri mpaka mwaka 2013 pale mtundu wa kompyuta Edward Snowden ambaye aliwahi kufanya kazi NSA alipovujisha siri ya uwepo wa taasisi hiyo. Kwa kosa hilo, Marekani wamepanga kumla nyama Snowden siku akimkamata. Snowden kwa sasa amepewa hifadhi Urusi. Namba 5, Defense Intelligence Agency DIA. Hawa ujasusi wao ni kuingia kwenye majeshi ya serikali mbalimbali duniani kisha huchukua taarifa zote za kijeshi. Namba 6, NGA, National Geospatial Intelligence Agency. Jukumu lake ni kupeleleza kila shughuli inayofanywa na binadamu duniani kote. Kwa Marekani, CIA, NSA, NRO, DIA na NGA ndio huitwa Big Five. Kwa maana hiyo haya matano hata FBI ni cha mtoto. Namba 7, Office of Terrorism and Financial Intelligence, TFI. Wao ni kupambana na ugaidi pamoja na kudhibiti fedha zote chafu. Namba 8, INR, Bureau of Intelligence and Research. Jukumu lao ni kuwapa mabalozi wa Marekani duniani kote huduma ya ujasusi. Namba 9, 25th Air Force, ushushushu wa anga kuhusu masuala ya kijeshi na teknolojia. Namba 10, Office of Intelligence and Analysis. Hii haitoki nje, yenyewe jukumu lake ni kulinda ardhi ya Marekani. Namba 11, Marine Corps Intelligence, ushushushu wa majini. Namba 12, Drug Enforcement Administration, kupambana na dawa haramu. Namba 13, United States Army Intelligence and Security Command, kunasa na kuripoti moja kwa moja taarifa za jeshi la Marekani. Namba 14, Coast Guard Intelligence, majasusi wa jeshi la Marekani ambao hufanya kazi zao pwani kuona kinachotoka na kuingia baharini. Namba 15, Office of Intelligence and Counterintelligence, hufanya ujasusi kuhusu masuala yote yenye kuhusu nishati. Namba 16, Office of Naval Intelligence, hii pia hushughulika na ushushushu wa majini. Office of Navy Intelligence, hii pia hushughulika na ushushushu wa majini. Namba 17, United States Security Service. Hawa majukumu yao ni mawili: kulinda viongozi wa Marekani ndani na nje, pili kulinda uhalifu wa kifedha kwenye hazina ya Marekani. Masuala yote ya ujasusi wa kimataifa China limeyakasimisha kwa Wizara ya Usalama wa Nchi. Wizara hiyo ndiyo idara kuu ya ujasusi na majasusi wake wengi wamesambazwa ulimwenguni kote. Hata hivyo, zipo idara nyingine 10 ambazo hufanya kazi za ujasusi ndani ya China, hivyo kuzidi kuonesha kuwa mataifa hayo matatu, Marekani, China na Urusi, yanatumia bajeti kubwa kwa ajili ya ushushushu. Ni hatari ipi ya ulimwengu? Kwa nini mataifa hayo hayatosheki na himaya zao mpaka kutaka kujitanua kwenye dola nyingine? Ipo nadharia pia ya matumizi ya sarafu moja, kwamba atakayefanikiwa kuitawala dunia kiuchumi, kisiasa na kijeshi ataweza kulazimisha mataifa yote yatumie sarafu yake. Hivi karibuni CIA walitoa ripoti jinsi walivyoifanyia ujasusi serikali ya awamu ya kwanza Tanzania iliyoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, kwamba walitamani kumshawishi Mwalimu Nyerere aache urafiki na China ili awe upande wa Marekani, lakini haikuwezekana. Mbinu hizo hatari yake ni kuwa utafika wakati mataifa hayo yatagombea uungwaji mkono. Yanapokuwa yanaingilia siri za nchi nyingi ni tabia mbaya na ni uonevu, maana nchi ndogo hazina uwezo wa kuziingilia zile kubwa. Tabia ya taifa moja likitaka kulipiga lingine, moja kati ya mataifa hayo matatu yanaingilia kati upande wa pili, itakuja kutokea zinapigwa Urusi na Marekani au Marekani na China. Ugomvi wa wababe hao utatikisa dunia hata kama havitatokea vita kuu ya tatu ya dunia. Wababe hao wote wanamiliki nyuklia, wanavyochokozana itakuwaje wakikasirishana? Halafu walivyo wababe huwa hawataki mataifa madogo ya miliki nyuklia ila wao tu. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Isaya Benson Mwakilembe. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.